Lazima sisi tukomeke na mchezo wa kamari wa kiaina fulani iliyoingia, kina betini. Kina betini ile betini ni kamari, na kuna watu maisha yao wanayapeleka kupitia mambo ya beti. Timu gani na gani inayocheza ni Manchester na Chelsea. Sasa mimi naiwekea Manchester, ikishinda yeye atapewa zile pesa, ikishindwa pesa zimefanyeje? Zimekwenda. Hiyo ndio kamari eti. Kamari ni kuwekwa sharti, twacheza huu mchezo, atakayeshindwa atatoa pesa. Sasa watu wanaletewa michezo kama hii, Waislamu wanaona ni masala ya bahati nasibu, ni hatari. Pesa unaochukua ni ya haramu na utaitumia kwenye njia ambayo si ya sawa. Utakwenda kununua chakula, chakula kile utakachokula umekula chakula cha haramu, na nyumbani kwako umepeleka chakula cha haramu. Kisha utainua mikono useme rabbana kadha, rabbana kadha, rabbana kadha, waomba Mungu akutengenezee mambo yako. Tumesahau kwenye hadithi Mtume anasema mtu ambaye ameifanya ndefu safari yake, lakini mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun, kila kitu chake alichovaa, chakula anachokula, kinywaji chake pia ni cha haramu. Kisha ainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, nataka kadhaa. Mtume asema fa anna yustajabu lahu, mtu huyu atajibishwa vipi? Kwa maana miongoni mwa mawani za mtu kujibiwa dua ni anapokula pesa ya haramu. Na ni wangapi katika sisi Waislamu tunaokula pesa ya haramu kupitia michezo hii ambayo ni ya kamari?